Aidha, rasimu ya kanuni mtakazopitia leo zimezingatia michango na maoni ambayo yamekuwa yakiwasilishwa na wadau mbalimbali wakiwemo viongozi wa dini ambao mpo hapa leo, tumeanza lakini tunaendelea, lakini asasi za kiraia na mashirika yasiyo ya kiserikali, ikiwemo swala la mgombea kutopita bila kupingwa. Kwa kumekuwa na maoni mengi, ndugu washiriki, yametolewa na wadau mbalimbali, viongozi wa dini, taasisi zingine ambazo si za kiserikali, lakini maoni mojawapo ambayo yalitolewa ni kwamba kumekuwa na uzoefu huko nyuma, baadhi ya viongozi wamekuwa wakipita katika chaguzi za serikali za mitaa bila kupingwa. Kwa hiyo ni eneo mojawapo ambao serikali imechukua kwa uzito wake na imeendelea kuweka kanuni na inaendelea kufanyia kazi. Kwa siku hii ya leo, ndugu washiriki, tutapata nafasi ya kuendelea kupokea maoni na ushauri wenu kama wadau ili serikali iendelee kuboresha kanuni zetu, lakini kupitia maeneo ambayo yanahitaji kuboreshwa zaidi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunakwenda kufanya uchaguzi katika serikali za mitaa ambao utakuwa wenye haki, lakini uchaguzi huru. Ndugu washiriki, napenda kuwakumbusha kuwa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania limetunga sheria ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi ya mwaka 2024 na sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani ya mwaka 2024. Aidha, sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani ya mwaka 2024 imefuta sheria ya taifa ya uchaguzi ya mwaka 1985 na sheria ya uchaguzi wa madiwani ya serikali za mitaa ya mwaka 1976. Marekebisho yaliyofanyika yamezingatia pia maoni ambayo yamekuwa yakitolewa na wadau, ikiwemo swala la namna kumpata kiongozi pale anapokuwa mgombea mmoja. Ndugu washiriki, kanuni za uchaguzi wa serikali za mitaa huandaliwa ili kukidhi matakwa ya kifungu 201A cha sheria ya serikali za mitaa mamlaka za wilaya sura 287 na kifungu 87A cha sheria ya serikali za mitaa mamlaka za miji sura 288 vinavyomtaka waziri mwenye dhamana na serikali za mitaa kuweka utaratibu wa uchaguzi wa serikali za mitaa kupitia kanuni. Ndugu washiriki, kwa kuzingatia kuwa mashirika yasiyo ya kiserikali ni wadau muhimu katika kutoa elimu ya mpiga kura na kuhamasisha ushiriki wa jamii, maoni yenu ni muhimu sana ili kuboresha kanuni zilizoandaliwa. Aidha, ushiriki wenu katika maandalizi ya kanuni hizi ni maelekezo ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye ametaka uchaguzi wa serikali za mitaa wa mwaka 2024 kuwa huru na haki. Naomba nirejee, ndugu washiriki, kwamba mabadiliko haya ya kanuni hizi yamezingatia maoni ya wadau na ni dhamira ya serikali na ni dhamira Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, na ameelekeza kuhakikisha kwamba maandalizi ya kanuni hizi yanawezesha uchaguzi wa serikali za mitaa wa mwaka huu 2024 kuwa ni uchaguzi huru na wa haki. Kwa naomba ndugu washiriki, tutumie fursa hii ambayo Mheshimiwa Rais kwa dhamira njema kabisa ametupa kama wadau ili tuweze kuendelea kuboresha kwa kutoa maoni, ushauri na mapendekezo, na serikali iendelee kuboresha kanuni hizi ili chaguzi zetu ziende kwa mtazamo huo. Ndugu washiriki, uchaguzi wa serikali za mitaa wa mwaka 2024 utazingatia maono ya Mheshimiwa Rais kama ambavyo tumesikia katika majukwaa mbalimbali akisisitiza 4R, zile R4, kwa maana ya maridhiano, ustahimilivu, mageuzi na kujenga upya. Hivyo uchaguzi huo utazingatia maono hayo ya Mheshimiwa Rais ili kila chama kipate nafasi sawa katika uchaguzi huu. Ndugu washiriki, rasimu za kanuni zilizoandaliwa ni kama ifuatavyo. Kwanza, tuna rasimu ya kanuni za uchaguzi wa mwenyekiti wa kijiji, wajumbe wa halmashauri ya kijiji na mwenyekiti wa kitongoji katika mamlaka za wilaya za mwaka 2024.
Pili, kuna rasimu ya kanuni za uchaguzi wa mwenyekiti wa mtaa na wajumbe wa kamati ya mtaa katika mamlaka za miji za mwaka 2024. Tatu, tuna rasimu ya kanuni za uchaguzi wa mwenyekiti wa kijiji, wajumbe wa halmashauri ya kijiji na mwenyekiti wa kitongoji katika mamlaka za miji za mwaka 2024. Na nne, tuna rasimu ya kanuni za uchaguzi wa mwenyekiti wa kitongoji katika mamlaka za miji midogo za mwaka 2024. Kwa ndugu washiriki, tuna rasimu za kanuni katika makundi haya manne. Na katika kikao hiki tutapitishwa kwenye mawasilisho ambayo yatatupa ufafanuzi wa makundi ya kanuni hizi, rasimu za kanuni hizi, na ndio maana tutapata nafasi ya kuziboresha ili ziweze kuwa sasa kanuni rasmi. Kwa sasa ni rasimu ambazo bado tunapokea maoni ya wadau kama ambavyo tumekaa na kundi hili, lakini tuendelea kukaa pia na makundi mengine ya wadau mbalimbali ili kuweza kupata maoni yao na kuboresha kanuni zetu.
Na niseme kwa kweli, tendo la kuwashirikisha viongozi wa dini na kuwashirikisha watu tofauti ni ishara kubwa ya kwamba Wizara ya TAMISEMI pamoja na mkichwa wake mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan ni ishara ya nia njema ya kutenda na kufanya demokrasia ya kweli ndani ya ardhi ya Tanzania. Tendo la kushirikishwa watu kutoa maoni yao wa aina tofauti ni ishara kwamba serikali na wizara wana malengo makubwa ya kutenda haki. Tendo la kushirikishwa ni ishara ya kutenda uadilifu, ni ishara ya uchaguzi wa haki, ni ishara ya uchaguzi wenye uhuru kwa asilimia zote. Kwa kweli niipongeze wizara kwa tendo hili, nimpongeze mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan daktari kwa tendo hili la ujasiri mkubwa. Lakini mwisho niseme kwa kweli tendo hili linatupa nguvu sisi viongozi wa dini tunapohubiri siku za Ijumaa umuhimu wa Watanzania wakae kwa amani, umuhimu wa Tanzania wakae kwa mshikamano, wavumiliane, na huku wizara inatenda mambo, inaweka misingi ya kutenda haki, ya kutenda uadilifu, ya kutenda na kufanya mambo ya uhuru. Ni jambo linatupa nguvu sisi viongozi wa dini. Siku za Ijumaa, siku za Jumapili, viongozi wa dini wanakuwa na Watanzania wote ambao wanawahubiria wavumiliane, wawe na mshikamano, wawe na maelewano, na huku wizara inahakikisha kwamba kuna kutendwa haki katika uchaguzi, kuna uhuru, kuna demokrasia ya kweli. Kwa hivyo niseme hongera kwa wizara, lakini hongera kwa mama, na mwisho namwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa baraka ya mkusanyiko huu mkubwa wa viongozi wa dini, Mungu ajalie uchaguzi utakapofanyika ufanyike uchaguzi wa amani, uchaguzi wa utulivu, uchaguzi uliojaa kheri zote na baraka zote. Lakini vile vile mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, Mwenyezi Mungu azidi kumpa nguvu, amlinde yeye na wale wote wanaomsaidia, iendelee kubakia Tanzania yetu ni Tanzania ya amani, umoja, mshikamano, maelewano, haki, uhuru, demokrasia na mambo mazuri ya kufurahisha.
Daktari Israel Maasa Ole Gabriel ni Katibu Mkuu Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania. Nichukue nafasi hii kwanza kabisa kupongeza nia njema ya rais wetu Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kutoa maelekezo haya kwamba swala hili la uchaguzi wa serikali za mitaa viongozi wa dini washirikishwe. Hiyo ni nia njema na ni njia thabiti. Viongozi wa dini wamekaa kama wakilishi wa neema za Mwenyezi Mungu hapa duniani. Kwa hiyo tunapowashirikisha viongozi wa dini, nia hiyo hiyo inaonyesha ni kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Lakini nimeshiriki kwenye ufunguzi wa kikao. Maelezo ya Mheshimiwa Naibu Waziri aliyoelezea ni maelezo yanayoonyesha nia njema na ni maelezo yanayoonyesha jinsi gani ambavyo serikali imejiandaa kwa swala hili la uchaguzi. Tunaipongeza serikali kwamba imekuwa na maandalizi mazuri katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Lakini jambo kubwa zaidi sana ningeliomba kwa Watanzania wenzangu na kwa viongozi, hii nia njema ya Mheshimiwa Rais sisi wengine tuipokee, kama vile ambavyo amekuwa na nia ya kushirikisha makundi mbalimbali.
Ningeliomba viongozi wengine kuanzia ngazi za chini, swala la ushirikishwaji wa majukumu yote tuyafanye pamoja. Uchaguzi ni wa kwetu na nchi ni ya kwetu, na kuna maisha baada ya uchaguzi. Na wale ambao wanajiandaa kwa sababu ya kuomba kuchaguliwa, ni vizuri kujijenga kisaikolojia kwamba tunapokwenda kwenye uchaguzi kuna kuchaguliwa na kuto kuchaguliwa. Kwa hiyo ni vizuri kujiandaa kisaikolojia na kuto kujiingiza kwenye kampeni ambazo zina matusi, zina lugha mbaya, zina rushwa, kwa sababu baada ya uchaguzi kuna maisha yatakayoendelea. Lakini nitoe pia ushauri kwamba ningeliomba hiki ambacho kimeanza leo hapa Dodoma, ningeliomba iwe endelevu. Swala la kukutana pamoja, vikundi mbalimbali, makundi mbalimbali, serikali kushirikisha, ningeliomba leo iwe ni mwanzo, lakini iwe ni swala endelevu hadi wakati wa uchaguzi, ili kuendelea kujenga mshikamano na maandalizi ya uchaguzi mzuri.
Naitwa Dr. Astronaut Rutenge Bagile, natoka shirika lisilokuwa la kiserikali linaloitwa Women in Social Entrepreneurship, na ni sehemu ya NGOs ambazo zimekaribishwa ili sehemu ya ushirikishwaji katika hili swala. Kwanza, kwa namna ya pekee naomba niipongeze serikali kwa sababu mchakato huu tumeanza nao katika kukusanya maoni mpaka yakapelekwa bungeni na mwishowe sheria ikapitishwa. Na hii sheria imeakisi maoni yetu ambayo tuliyatoa. Kwa namna ya pekee naomba niangazie maeneo ambayo kwetu ni faraja kubwa kuona kwamba yamepitishwa na leo tunapitia kanuni za utekelezaji. Mojawapo mfano, kitu ambacho kimekuwa ni kikwazo hasa kwa wanawake kushiriki katika uchaguzi ni swala zima la ukatili wa kijinsia. Kanuni sasa hivi zinaenda kuwakaba wale wote wanaojiingiza katika kutoa kejeli, matusi na vitisho kwa wanawake ambao wanajitokeza kushiriki katika uchaguzi. Hicho ni muhimu ambacho nataka kuwatoa hofu wananchi hasa walengwa wetu, ni swala zima kwamba huu uchaguzi si kwamba unavunja sheria iliyopitishwa. Leo tumekuja kuzungumzia uchaguzi wa serikali za mitaa, hasa vitongoji, vijiji na halmashauri, kwa maana ya kwamba uchaguzi wa madiwani bado utaangaliwa na tume ya uchaguzi. Kwa hiyo hakuna mahali kokote ambako kumekosewa, hasa hasa imeakisi azma ya serikali kuhakikisha kwamba demokrasia inarudi kwa wananchi, kwa sababu serikali za mitaa ndipo wananchi wanakoishi na wanakotegemea huduma mbalimbali ziletwe kwao kupitia serikali yao. Naomba kuhamasisha wananchi wote wajitokeze kupiga kura muda utakapofika, lakini pale wale ambao wana nia na maono ya kuwa viongozi wajitokeze, kwa sababu serikali imeweka mazingira mazuri kwa kila mtu kwa nafasi yake, kwa kundi tofauti, aweze kushiriki nia hizo nafasi, aweze kutoa utumishi wake, na sisi wananchi tukawasimike viongozi ambao tunaamini watakidhi haja yetu. Na vile vile tuhakikishe huu uchaguzi unakuwa wa huru na haki na wa amani kwa kushiriki badala ya kuwa watazamaji. Hiyo ni rai yangu kubwa. Kwa yameshirikishwa, wako viongozi wa dini, wako viongozi wa vyama vyetu sisi visivyokuwa vya kiserikali na makundi maalum ya vijana na walemavu wako hapa. Hii inaonyesha dhamira ya serikali kuhakikisha kwamba sauti za kila mtu zinashiriki katika kupata mustakabali wa nchi yetu, na huu ni mwanzo tu, kuna mwendelezo. Na